Usiku wa majonzi, upepo wa huzuni, Juliet analia, machozi yanamwagika, kila pumzi ni simulizi ya maumivu.
Inaya anamkuta.
Wazazi wa Julieth walipoteza maisha kwa kumkataa Hamisi, na Hamisi amerudi kwa kuanzisha kile alichokianza.
Mama Koko, naomba nikutoe shaka.
Ndiyo.
Hili hapa halitotokea. Kama mimi nitakuwa hai, kama mimi nitakuwa naishi, sitoruhusu afanye ile ambayo amelianzisha mwenyewe.
Lakini kuhusu Hamisi, sawa, sio kama utaweza.
Usiku wa majonzi, USHAHIDI, damu na machozi ya moyo, machozi ya moyo, USHAHIDI, mapambano ya hofu na giza, machozi yanamwagika. Filamu hii inaitwa USHAHIDI. Kila pumzi ni simulizi ya maumivu.
Inaya anamkuta Julieth kando ya njia, akimwambia.
Uga wako ni mzito, lakini kumbuka hata giza huwa lina mwisho wa alfajiri.
Yanayokumbuka yanauma ndani.
Lakini mchungaji, mbona giza langu mimi ni kama zito sana? Sidhani kama alfajiri itafika.
Hapana, kuwa na amani. Mungu ni mwema, yupo pamoja na wewe. Ni mambo ya mizimu na maagano tu ndo yanayokusumbua sumbua wewe, lakini Mungu yupo tayari kukutetea wewe, hayupo tayari kupigania wewe nini. Kwa kuwa hata ukiangalia Luka 1 mstari wa 37 unasema hakuna lisilowezekana mbele za Mungu. Kwa kila kitu kitakaa sawa. Hayo ni mambo tu ya kawaida, ni mambo tu ya mizimu mizimu. Nadhani Mungu atakutetea, utakaa vizuri. Kuwa na amani.
Sawa mchungaji, asante. Mimi nimekuelewa. Basi nikuache uendelee na majukumu mengine.
Basi na mimi nikutakie uwe na siku njema. Mungu akutangulie, akupe nguvu tena.
Asante.
Uwe na amani sana binti yangu. Karibu sana.
Zilizovunjika, Inaya anakulinda, Kili anakemea hofu. Hatuna nafasi ya kurudi nyuma, moyo wetu
Ingia ndani. Ingia ndani.
Mwache!
Wewe ni kizuizi cha muda tu.
Inaya atasimama, Kili anapaza sauti, tutashinda hii vita, na kivuli cha Hamisi kitapotea gizani.
And then.
Sasa nje kutuzungumza makocha.
Juliet atalia tena.
Hapa tuongee chap chap kidogo kabla hajaja huyu mama, huyu mwenzako kidogo ana pressure. Sasa hapa kwa msaada, na mimi ninachoweza kuambia kama mpelelezi wa kesi hii, na huyu jamaa tunamtafuta sana. Issue ni ushahidi
Ushahidi, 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 ushahidi.
kudhibitisha kwamba ni yeye au la. Sawa? Na hata hapa mnavyosema na watu wanavyomshutumu ni kweli, hata mimi mwenyewe namshutumu hivyo hivyo, kwa sababu ana uhusiano na watu wengi sana. Na pia tukiangalia hata ushahidi wa CCTV kamera ambayo ya pale nyumbani kwenu inaonyesha kuna kivuli cha mwanaume anayevaa nguo nyeusi. Ni yeye au ni mtu mwingine? Kwa hiyo hatuwezi tukamtuhumu moja kwa moja kwa sababu hakuna CCTV kamera ambayo imefanikiwa kunasa sura yake. Picha zote zinazoonekana tumekagua, inaonekana tu mtu anazunguka anazunguka, lakini haimaanishi ni yeye. Hivyo mimi nadhani hapa sasa cha kufanya inabidi muwe na subira.
Afisa polisi, mimi tena nivute subra? Sina haja ya kusubiri kitu chochote. Ninachotaka kazi yangu ifanyike kama ninavyotaka. Sina muda wa kukubembeleza.
Ni kweli hii kesi tayari ipo katika mikono ya jeshi la polisi na upelelezi, na kama jinsi serikali yetu sasa tumejipanga juu ya kesi za mauaji, matishio kama haya na unyanyasaji wa kijinsia tunashughulika nayo. Kwa hiyo nyinyi msijali. Eti dadangu, usiwe na hofu. Tutalifanyia kazi na uchunguzi unafanyika.
Hamisi hakiwezi kutuzima. Mama Koko anasema giza ni refu, lakini asubuhi itakuja. Oh, itakuja.
Ni kwa nini kila siku mimi tu? Kwani anatafuta nini mimi?
Usijali Julieth, hapa tulipokuwepo ni salama. Usilie, kila kitu kitakuwa sawa.
Julieth, hutolia tena na kuahidi. Usiogope, upo kwenye mikono salama, na hii hapa ni sehemu salama.
Juliet analia gizani, machozi yakitoweka taratibu.
Nakuamini, lakini naogopa.
Inaya anasogea.
Muda huu hapa umeenda sana, naomba niwatakie usiku mwema.
Julieta analia gizani, machozi yakitoweka taratibu. Inaya anasogea karibu, moyo wake unamuuma, Kili anakemea kimya, hatutaki kuachwa nyuma. Barabarani asubuhi ya mapema, Julieta akipita, macho ya